Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokuwa katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuanza kusearch kutafuta sehemu nyingine, unakuwa zinakufikia kutoka Winner Media. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo gani Tanzania, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nchi tofauti na Tanzania, basi niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, ukiweka hapo kwenye upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako tukashare mawili matatu kutoka sehemu huko uliko kuhusiana na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media, tukipeana michongo. Bana, unafahamu ubora wa Dar Young African kwa sasa, namna ambavyo imekuwa ikiweza kujizatiti kuweza kutetea ligi kuu Tanzania bara na kwenye kombe la FA ambako anakutana na Biashara United ya Mara kule, mchezo ambao utakayokwenda kupigwa kule mjini Tabora, ambako unafahamu kabisa mnyama Simba yeye yuko na yeye nusu finali, yeye anakutana na Azam Sport, Azam FC ambao wenyewe shughuli yao unaifahamu, waliweza kutoa draw mechi ya ligi kuu Tanzania bara, kutoa draw ya 2-2, ndio mchezo ulikuwa wa mwisho ulipowakutanisha, huku Biashara na Dar Young African, mambo yataenda kujulikana siku hiyo ambayo Dar Young African atahitaji kuweza kushinda mchezo huo na kuwezekana huenda akacheza na mtu mmoja kati ya wawili. Hapa nazungumzia Simba au Azam. Akicheza na Simba basi jua kwamba atakutana na michezo miwili. Hapa nazungumzia itakuwepo dabi mbili kubwa kabisa, na unafahamu ile ambayo imepangwa Julai 3, nayo sio siku nyingi itaenda kupigwa. Huku akikutana na Azam basi ataenda kulipa kisasi kwa sababu Prince Dube aliweza kumtafuta Shikalo mbali kabisa na kuweza kumtungua kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu mchezo huo ambapo Yanga aliweza kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo huo. Sasa kuelekea mchezo huu mkubwa kabisa, Biashara United dhidi ya Dar Young African, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga, unafahamu kabisa shughuli yake Bwana Antonio Nugaz, moja kati ya Waswahili wenyewe kabisa wenye Kiswahili chake, akienda kukutana kule na Haji Sunday Manara, huwa mambo yanakuwaga ni mengi sana. Huyu anazungumza la kwake kuhusiana na timu yake na huyu anazungumzia la kwake kuhusiana na timu yake. Sasa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Bwana Antonio Nugaz ameweza kutoa walaka kuelekea mchezo huo wa nusu fainali, na ameweza kusisitiza kwamba wao biashara wameshamaliza, yani biashara wameshafunga toka siku nyingi, na wanachosubiri ni kuweza kuwapata hawa vigogo wawili kati ya Simba au Azam, nani ambaye atakayekwenda naye fainali. Lakini kule swala la biashara, wao wanasema kwamba biashara washafunga kitambo, kwa hiyo anachoenda kukifanya ni kukamilisha mahesabu. Yani unaweza kuona majigambo ya Antonio Nugaz kuelekea mchezo huu kwamba shughuli wao washaimaliza toka kitambo, kwa hiyo wanachoenda kufanya pale ni kukamilisha hesabu kama biashara zilivyo biashara nyingine, kwamba hapa anategemea tu mashabiki wa Young African kuweza kupata furaha kwa sababu wana imani na kocha wao, wana imani na timu yao, kwa kauli ya Antonio Nugaz, huku akisisitiza kwamba sasa hivi wanachohitaji wao ni kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wao huu na mchezo wao wa Julai 3, ili kuweza kuhakikisha wanaweza kutetea makombe yote mawili, ikiwa tu ni lengo la kuweza kurudisha furaha na amani ndani ya kikosi cha Young African na mashabiki wao kwa ujumla ambao walikuwa wamekosa uondo wa kuweza kubeba makombe toka muda mrefu. Nafahamu kwamba mara ya mwisho ilikuwa ni kombe la Mapinduzi Cup ambapo aliweza kumfunga mnyama Simba, na anataka kutetea na hili kombe la FA, ikiwezekana na kule kwenye ligi kuu Tanzania bara aweze kutetea pia ubingwa wa ligi kuu ambao mnyama Simba anaufukuzia kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo anataka kwanza kumvunjia labda rekodi yake. Kwa hiyo hicho ndo alichokisema afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Bwana Antonio Nugaz kuelekea kwenye mchezo mgumu kabisa, mimi naweza kusema kwa sababu kila timu Zote ni bora. Unapozungumzia Biashara United, unafahamu iko nafasi ya 4 pale, huku Young African na iko nafasi ya pili. Kwa hiyo tena kuona game nzuri kabisa ambayo itakuwa na ushindani wa pande zote mbili. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.